Hatayaelewa. Na nataka nianze kwa kutoa shukrani zangu kwenu nyinyi wana Kiambu ambao mlijitokeza na mkaamua mara hii tutapata uchaguzi ambao ni wa amani na ambao umetuletea viongozi wapya ambao mimi najua tumejitolea kubadilisha hii kaunti ya Kiambu. Na niseme kwa ufupi ya kwamba kwenye viongozi na kwa viongozi ambao tumechaguliwa pamoja, I want to say to you, wakati wa sherehe umeisha. Tumetamatisha na tumemaliza sherehe sasa. Mimi nataka niwakumbushe viongozi wenzangu ya kwamba sasa kazi inaanza. Na wakati mimi kama kiongozi na mtumishi wenu nimesimama hapa mbele yenu na nikiwa nina furaha ya kwamba mmenipatia nafasi ya kukuwa mtumishi wenu kwa miaka 5 kwenye nyadhifa na wakati huu kama gavana wa Kiambu. Nataka niwaambie ya kwamba kwa akili zangu, kwa roho yangu, kwa mafikira yangu, ninajua ni kazi mumenipa, na hii kazi inafaa ifanyike, na sitaangalia nyuma na ambao mmetupatia nafasi pamoja nao, na hatutaangaliana upande kwa upande, hatutaulizana ni nani alitenda haya ama alikosa kufanya haya, walakini tutahakikisha ya kwamba yale hayakufanyika tumeyafanya. Na niwaambie wana Kiambu, mimi kama seneta ambaye nilihudumu kwa miaka ile mlinipa 10, mimi nimepata uzoefu, nimepata ujuzi na ninaelewa zile shida ambazo sisi wana Kiambu tuko nazo, na najua yale tunafaa kuwa tumeyatenda mpaka siku ya leo. Ndio mwana Kiambu pahali alipo ajue ya kwamba kupiga mstari na kwenda kupiga kura yake kuchagua kiongozi sio kazi ya bure. Mumetuchagua ndio sisi tuwahudumie. Nataka niwaambie kama gavana ambaye mumempatia nyadhifa na hii kazi, tushirikiane na hao viongozi ya kwamba sisi tutafanya kazi pamoja. Hao viongozi mimi nitawasihi, nitawaita, nitawaalika tuwe na vikao pamoja na nyinyi ambao ni viongozi wa aina tofauti kwenye Kiambu yetu. Sisi hapa tuko na wachungaji ambao ni viongozi wetu kule kwenye makanisa. Tuko na wanabiashara wengi hapa ambao wameshikilia kaunti ya Kiambu kwa njia nyingi. Tuko na investors wengi ambao pia wengine naona hapa marafiki zangu, kama rafiki yangu hapa Bwana Gicheru, namuona rafiki yangu pale Kinyanjui wa Market Rangers, naona pengine hapa akina Bishop Gachara na wengine na viongozi tofauti ambao tumekuwa tunafanya kazi pamoja. Kwa hivyo itakuwa ni kujidanganya tukifikiria ya kwamba sisi ambao tumesimama hapa mbele ndio.